Hizi kampuni za Aviator zote zimekuwa wizi tupu. Sasa ukikula 300K na Aviator manze, ukienda kuwithdraw wanakuambia unaweza toa 2K ama 5K. Na mhindi akikanyanga ndege yake ya ajali kama umekelea 20K eti akwambia atakukula 2K, anakula yote. Kama umekutana na kampuni kama hizi, ingia comment section, tag manze. Last EPL manze ulikuwa unaekelea game kama 12, unakuta umekula kama 400K ama 600K yako. Unaacha hiyo do ilale kwa account ukifikiria utaifanyia nini. Ukiamka the following day asubuhi kuangalia akaunti yako jo, unakuta manze umeachiwa kama ka 50K. Ukipigia customer care kumuuliza rada gani, kwani do ilienda wapi, wanakwambia eti pesa yako sijui uliekelea kwa live games, sijui live matches. Unajiuliza kwani hii account tunashare watu wangapi? Na ukishaambiwa hivyo huwezi claim. Last EPL manze ulikuwa unapanga game zako kama 13 hivi, unaziandika hadi kwa kitabu, unaekelea jo, unaekelea game zote alafu unafuatilia game. Ukikuja kugundua manze unakuta ulikula game zote. Ukienda kuangalia akaunti yako unakuta umekosea game tatu. Unajiuliza kwani niliekelea nani akatoa? Ni hizi kampuni zinabadilisha hadi game. Hizi kampuni ndo zinakuibia jo. Na hii EPL hamtulambi juu hiyo kuekelea manze ndio inalipa keja kama hizi manze, ndio inatufanya sisi tunakula, ndio tunaingia mtaa. The same way manze unaenjoy kutukula. Hata sisi utuache tukule do yetu na amani. Kama umekutana na kampuni kama hii, tag kwa comment section manze, wakuje waone wajue tumewajua. Hii EPL hamtulambi, tag, taja, taja. Hata ukiweza enda ucreate pseudo account kuja utaje manze. Aviator unaekelea tu hivi unakula kama 700. Ukienda kutoa anakwambia sijui you can only withdraw 7K, sijui 5K. Nikuulize kama unaweza withdraw 7K na umekula 700K, mbona basi wewe ukienda kuwekelea wasikwambie huwezi ekelea 100K ama 10K? Wanakwambia tu eti you can kwanza hata hawanaga ngori na wewe kuwekelea ngori ukuwa wewe kutoa. Hiyo si best bana. Tag hizo kampuni hapo kwa comment section, zikaa mzijue manze, tumejua zinatubeba ufala, na nitaendelea kufanya hizi vida. Na mimi nikikutana tag kwanza, alafu tutamaliza hiyo ngori baadaye.